Awali yote kwanza nishukuru Mwenyezi Mungu kwamba katika tukio hili hatukupata madhara ya binadamu. Bahati nzuri watoto wetu walikuwa hawapo, lakini hakuna aliyepata madhara walitokea kifo, kwa jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kwa taarifa ambazo tumezipata hapa shuleni kutoka kwa mwalimu mkuu, ni kijana wetu wenyewe, ni mtoto wetu mwanafunzi ndio alikuwa kufanya hatua kama hii ya kwenda kuchoma madarasa baada ya kuadhibiwa nyumbani na wazazi wake. Sasa jambo kama hili si zuri. Tuangalie jinsi gani watoto tunaweka katika maadili mazuri, kwa sababu miundombinu unapoharibu miundombinu ya shule, humharibii mwalimu mkuu, humharibii mheshimiwa diwani, unawaharibia watoto wengi ambao wapo katika hiyo shule, na unawaharibia watoto na Watanzania wote na wananchi wote wanapata athari kubwa katika hilo janga kama hilo. Kwa hiyo janga hili kwa kweli jambo la kusikitisha, jambo ambalo si zuri. Nitoe pole kwa wazazi wote ambao walipata taharuki, walimu wote shuleni walipata taharuki katika hili, lakini pole nyingi ziende kwa mheshimiwa diwani na mtendaji kwa kazi ambayo wameweza kuifanya. Na niwashukuru wote wazazi ambao wameweza kuchangia maeneo mbalimbali katika kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata kupata chakula, kupata madaftari na vitu ambavyo vilikuwa vimeungua. Ni jambo zuri na ni jambo ambalo la kufurahisha, kwa sababu kwenye matatizo lazima watu tusaidiane. Kwa hiyo tumshukuru vile Mheshimiwa Mneki ambaye Bwana Ndere Masera kuweza kuja na kuweza kufikisha salamu zake, lakini nitoe salamu za Mheshimiwa mbunge. Naamini Mheshimiwa mbunge yuko safarini kama mnavyojua, lakini baada ya kurudi naamini naye atakuja, tutashirikiana naye, tutampa taarifa ili naye aweze kuja na kuweza kuona tukio hili, lakini naye aweze kutoa msimamo wake na nini ambacho atatupa kauli yake ambayo tutaichukua na kuifanyia kazi. Lakini niwaambie kwamba pamoja na mchango ambao wadau wametoa, sisi kama halmashauri jiji la Mbeya tumepokea tayari BOQ. Alikuja mhandisi wetu, technician wetu Noel akafanya tathmini tayari. Tathmini tumeipokea iko ofisini, tunaangalia tunaifanyia kazi, na naamini muda si mrefu tutafika mahala pazuri na tutaifanyia kazi, kwa sababu madarasa yanahitaji sana nafikiri mbao na simenti na vitu vingine, lakini kitu muhimu ni kuyafunika. Kwa hiyo nafikiri tunaifanyia kazi ile tathmini ambayo imekuja tayari, na hata leo nilikuwa naongea na mkurugenzi kwamba tuifanyie haraka haraka ili madarasa yaweze kurudi katika hali yake na wanafunzi waweze kupata masomo jinsi ambavyo wanatakiwa kuyapata, kwa sababu kama ambavyo mwalimu ametuambia watu wako wengi na msongamano sio mkubwa. Kwa hiyo niwape pole na niseme kwamba halmashauri jambo hili nalichukua kwa jambo la kipekee kwanza kwamba tunalifanya haraka. Kwa hiyo BOQ tumeipokea na tumeshaanza kuifanyia kazi, naamini muda si mrefu tutaleta vifaa vya kuja kunani. Lakini mimi kama mtaalamu mstahiki meya na kama mzazi, basi niombe na mimi nitachangia shilingi 500,000 kwa ajili ya watoto hapa ambao wamepata madhara matranka yao, madaftari na nini. Kwa hiyo namkabidhi Mheshimiwa diwani, atazileta kwa mwalimu mkuu, ili na sisi kama wazazi, kama viongozi, basi pale panapogusa lazima na sisi tuchangie, kwa sababu watoto ni wa kwetu na ndio tunategemea viongozi kwa baadaye. Kwa hiyo mimi kama mstahiki meya nitachangia 500,000.
Tenga muda wako na kuja kututembelea katika shule yetu ya sekondari Iyela. Taarifa fupi Mheshimiwa Mstahiki Meya ataitoa mkuu wa shule, lakini kifupi tu ni kwa hii madarasa mawili yaliungua na tulikuwa kwenye harakati za mwenge, na wewe bila kujali nilikupa taarifa kwa njia ya simu na ulipokea na ukasema basi poleni sana na nitakuja hapo shuleni. Na taarifa za awali wazazi tuliwaita, niliwaambia, lakini leo umethibitisha lile Mstahiki Meya ambalo uliloliahidi umekuja kujionea mwenyewe. Na baada ya taarifa mkuu wa shule atakayoitoa hapa, basi tutaenda katika vile vyumba ili ukaone hali halisi, lakini pia na jitihada zingine tulizozifanya wakati tunakuwa tunaendelea kule kutembea, tutakwambia na wewe sasa utaona namna gani Mheshimiwa Mstahiki Meya, utaona namna gani ziara yako hii itakuwa na hitimisho kwa upande wako. Baada ya kuyasema haya, sasa nimpe nafasi mkuu wa shule.
Mstahiki Meya, kidogo litusumbua kwa sababu sio walimu tu, lakini pia watoto na wazazi, kwa sababu iliwaathiri kisaikolojia kwa kiasi kikubwa. Kwa sababu tunaposema kwamba kipindi anachoma watoto tayari walikuwa wamebakiwa kama ni mwezi mmoja na wiki tu kuingia kwenye mtihani wao wa mwisho, wanaanza tarehe 13 mwezi wa 11. Lakini tumeendelea kuandaa kisaikolojia mpaka sasa. Tunamshukuru Mungu, Mheshimiwa Mstahiki Meya, watoto sasa wamesharudi kwenye mstari, wamesahau yaliyopita, wanaendelea kupambana kwa ajili ya maandalizi ya mtihani wa mwisho. Basi ilikuwa ni siku hiyo. Baada ya tukio hilo sasa kukamilika, Mheshimiwa diwani na Mheshimiwa afisa elimu waliniagiza Kwamba siku ya Ijumaa tuwaite wazazi wote wa kata Iyela kupitia watoto ili waweze kupewa taarifa ya kitu kilichotokea katika shule yao. Basi ilifanyika hivyo, na kikao hicho kilihudhuriwa na Mheshimiwa Diwani, ndiye alikuwa mwenye kikao, na ofisi ya elimu ya halmashauri ya jiji la Mbeya.